Baada ya kupita mikoa 11 tumebaini maeneo manne ndio yana changamoto kubwa zaidi. Maeneo manne. Eneo la kwanza, ukatili wa kijinsia bado ni changamoto. Pamoja na uwepo wa sheria ya makosa ya kujamiiana namba 4 ya mwaka 1998, bado kadhia hii ipo kabisa, na ndio maana tunakwenda kuifanyia kazi. La pili, ndoa, migogoro ya ndoa, mambo ya talaka, mgawanyo wa mali. Unajua ndoa ni kama shilingi, upande mmoja una kichwa, upande mwingine una mwenge. Si shilingi ilikuwa hivyo eh? Shilingi moja ile. Lakini naona kuna wengine hawajawahi kuiona shilingi hapa, lakini siku hizi haitumiki sana. Lakini shilingi huko kuna mwenge na mambo ya ndoa ndio hivyo hivyo. Upande mmoja kuna mapenzi, upande mwingine kuna chuki. Kwa hiyo shilingi ikiflip tu mambo yanabadilika. Sasa nayo ni eneo ambalo limekuwa na migogoro mingi. Mirathi, mmeongea hapo. Mirathi. Mirathi, sisi tuna sheria za kiserikali, Indian Succession Act, probate, tuna sheria za kimila customary, tuna sheria za kidini Islamic. Kwa hiyo tuna save mirathi kutoka kwenye engo hizo tatu. Napo migogoro ni mingi sana. Lakini hili la mirathi kama ambavyo umesema, suluhu ni kuandika wosia. Sasa tunaogopa kuandika wosia kwamba ndo tunajichulia kifo. Havina uhusiano. Mimi nilikuwa wakili miaka 20 iliyopita. Kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa sana. Yaani anakaa tu kitandani, anainuka hivyo, anaongea vizuri. Aliniita nikamwandikia wosia miaka 20 iliyopita. Baada ya kuandika ile wosia, yule mzee mpaka leo yupo. Wamekufa watoto wake wawili, bado yupo. Kwa hiyo wosia sio kujichulia. Lakini kitatizo jingine, na nyinyi wanawake mnatulazimisha sisi tu ndio tuandike wosia. Nasema eti ukifa mimi huku na watoto nitapata shida. Nani amekwambia sisi tunakufa mapema bwana? Wosia ni wa kila mtu, awe mwanamke awe mwanamume. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kuandika wosia. Eneo la nne kutoka kwenye mirathi ni ardhi. Tena hili ndio linaongoza migogoro ya ardhi. Tumegundua huko kwenye ardhi kuna ubabaishaji mwingi mwingi sana, ujanja ujanja mwingi, ujanja ambao unakwenda kwenye jinai sasa. Kwa hiyo tunaongea na Wizara ya Ardhi. Taomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi atuletee orodha ile migogoro sugu ya ardhi. Takwimu zilizokuwepo zilikuwa kwamba Mama Samia Legal Aid Campaign imeshawafikia watu wananchi wa Tanzania wanyonge walioko vijijini 495,552, 495,552. Lakini mpaka sasa naongea, kwa sababu toka ameongea serikali inafanya kazi. Takwimu tulikuwa nayo mpaka sasa, Mama Samia Legal Aid Campaign katika mikoa 11 imeshawafikia watu 775,119, 775,119, ambapo asilimia 49 ya ao ni wanawake na asilimia 51 ni wanaume. Imeshatatua migogoro, imeshaifikia migogoro Kwa maana ya kupokea, kuisikiliza na baadhi yake kuanza utatuzi, migogoro 3162. Sasa hizi takwimu inaonekana kwenye Mama Samia Legal Aid Campaign wanaume ni wengi kuliko wanawake. Ni takwimu nzuri tu, wataalamu wanaweza kaitafsiri tofauti. Wapo wanaweza kusema baba, wanawake wanaogopa kujitokeza kutokana na mifumo yetu ya kijamii. Wapo ambao wanaweza kusema wanaume ndio wananyanyasika sana sasa hivi, sababu wanaume wengine wakipigwa wasemi. Kwa hiyo tafsiri inaweza kuwa tofauti, lakini takwimu ndio iko hivyo. Na katika hilo utatuzi wa hiyo migogoro 3162 imeokoa muda wa kutosha wa wananchi, imeokoa rasilimali fedha za kutosha wananchi, muda na fedha ambazo wananchi sasa wanazitumia kwenye kuleta maendeleo. Kwa hiyo unaona mpango huu kumbe mwisho wa siku unamsaidia mwananchi kuzalisha zaidi, kwa sababu migogoro itakuwa imekwisha. Programu hii ni mkombozi kwa wanyonge, ni mkombozi kwa wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili, wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mfumo mzima wa sheria. Kuna mwingine hata kulipia nyaraka moja ya sheria hawezi. Huu ni mkombozi. Mpango huu unamsaidia mnyonge kupunguza malalamiko katika sekta ya sheria na utoaji haki. Maanake nini? Wananchi 775,119 malalamiko yao yamepokelewa, yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo tumewapunguzia adha ya kuendelea kulalamika, kwa sababu kulalamika nako ni kadhia.